Hiyo jiwe ikagonga sanamu, ikatapakaa kabisa, ikapotea.
Manokere kabisa molal nono. To mano wuoyo kuom Ruoth Yesu Kristo.
Hiyo inanena kumhusu Bwana Yesu Kristo.
Ruoth Yesu manoa kuom Nyasaye.
Yesu Kristo aliyetoka kwa Mungu.
Remember, ka Nyasaye wuoyo kamano, to owuoyo kuom Yesu ma ok nonyuol e dwaro mar dhano kata mar dichuo.
Kumbuka wakati Mungu ananena hivyo, ananena kuhusu Yesu ambaye hakuzaliwa kwa tamanio la mwanadamu au
To nowuok kuom Jehova Nyasaye kokalo kuom Roho Maler.
na alitoka kwa Jehova Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Teko mar dhano ne onge kanyo.
Nguvu za mwanadamu haikuwa, hekima ya mwanadamu haikuwa.
Rieko mar dhano ne onge. Koro owuoyo kuom kido maduong' man malo.
Ananena kuhusu sanamu kubwa ambayo iko juu.
Kidono nyalo bedo thagruok momako ng'ato, kata gombo moro mosechwere e ngima ng'ato.
Hiyo sanamu inaweza kuwa shida ambayo imemshika mtu au ambayo imekuwa maishani mwa mtu.
Wach moro matek ma king'iyo to miyi luoro, ma kineno to buogo chunyi.
Neno ngumu sana ambayo ukiangalia inakupa uoga, ukiona inakushtua.
Ndiko wacho niya, Yesu maka Nyasaye manowuok kuom Nyasaye to nigi teko ma kata gima duong' machal nade mamiyo ji luoro, ka Yesu gore kuome to onyalo lal nono.
Andiko linasema Yesu mwana wa Mungu toka kwa Mungu, kuna nguvu ambapo hata kitu kubwa kiasi gani ambayo inasababisha watu kuwa na uoga, Yesu akiangukia inaweza potea.
Emomiyo owacho niya, un duto ma un gi ting' mapek, ok odewo wach manade mochung' e nyim ng'ato, ok odewo gima ji osewacho, kata kaka ginene, kata kaka dakteche osewacho.
Bwana anasema hivyo, ninyi mliolemewa na mizigo mizito, haijalishi jambo lipi ambayo imesimama mbele za mtu, haijalishi kile watu wamesema au jinsi wanavyoiona au jinsi daktari wameisema.
Gimodewo en gima Yesu nyalo timo e ngima ng'ato.
Kinachojalisha ni kile Yesu anaweza tenda maishani mwa mtu.
Koro mano emomiyo Muma ne wacho niya, biuru ira un duto ma uting'ru mapek, nikech Wuoro oseketo gik moko.
Hiyo ndio maana Biblia ilikuwa ikisema, njooni nyote mliolemewa na mizigo, maana babangu ameshaweka vitu vyote.
Gimineno ni duong' no Nyasaye oseketo e lwet Yesu.
Kile ambacho unaona ni kubwa, Mungu ameweka mikononi mwa Yesu.
Wach mineno ni tek no Nyasaye oseketo e lwet Yesu.
Jambo ambalo unaona ni ngumu, Mungu ameweka mikononi mwa Yesu.
Gimineno ni onge no Nyasaye oseketo e lwet Yesu.
Kile ambacho haiko imewekwa mikononi mwa Yesu.
Mano emomiyo Yesu kowacho gik moko to gik maonge betie.
Ndio maana Yesu akisema yasiyokuwa yanakuwa.
Opak Yesu.
Bwana sifiwe.
Wuoro oseketo gik moko duto e lweta.
Babangu ameshaweka yote mikononi mwangu.
To kata kamano onge ng'ama ong'eyo Wuoro.
Hata hivyo hakuna mtu Baba.
Kowuoyo kamano to wacho niya, ok ung'eyo teko ma an go, ok ung'eyo nyalo ma an go, emomiyo un gi thagruok utamru biro.
Akinena hivi anasema hamjui nguvu nilizo nazo, hamjui uweza nilizo nazo. Ndio maana mna shida na mmekataa kuja.
Koro wacho niya, biuru duto un ma un gi pek, mondo amiu yweyo.
Kwa hivyo anasema hivi, njooni nyote mliolemewa na mizigo, ili niwape pumziko.
Nitie misigo maber mar Yesu ma ka ng'ato orwako to onyalo bedo kod geno,
Kuna mizigo ambayo ni nzuri ya Yesu, ambapo mtu akipokea anaweza kuwa na tumaini, anaweza kuwa na amani.
onyalo bedo kod kwe. Ok odewo gima osetimore.
Haijalishi kile ambacho kimeshatendeka.
Mano emomiyo achung' ka kawacho niya, ok odewo ni in ng'a, kendo kama wabire ni ok wating'o nying kanisa moro malo, wan wating'o Yesu malo.
Ndio maana nimesimama hapa nikisema hivi, haijalishi eti wewe ni nani, tena pale tumekuja hatujabeba jina la kanisa juu, tumeinua jina la Yesu.
Nikech ng'ama dwa konyi en Yesu, ok en kanisa.
Hata atakaye kusaidia ni sio kanisa, dini haitasaidia mtu.
Dini ok nyal konyo ng'ato. Ji nie dini to kwamo, ji nie to kwamo.
Watu wako kwa dini na wametoka, wako na choo na wametoka, wanaandika hivi, hakuna jina lingine ambalo limeshapeanwa mtu anaweza, ila tu jina la Yesu tu.
Ndiko wachona niya, onge nying moro ma osechiw ma ng'ato yudo resruok mak mana nying Yesu kende. Emomiyo owacho niya, biuru ira un duto ma uting'ru mapek, nikech Wuoro oseketo gik moko, gik moko osekete bwo teko Yesu, en gi teko.
Ndio maana anasema njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, maana Baba ameshaweka vitu imeshaweka chini ya mamlaka ya Yesu, ako na nguvu.
Mano emomiyo kata jogo cha mane nigi jochiende mag ndulme, kane orado gi Yesu to ngimane nolokore.
Ndio maana hata wale aliyekuwa na mapepo yeye kuwa mtishamba alipokutana na Yesu maisha yake ilibadilika.
Kata janeko cha kane orado gi Yesu to ngimane nolokore.
Hata kama ule mwanamke alipokutana na Yesu maisha yake ilibadilika.
Kata ji Samaria cha kane oromo gi Yesu ngimane nolokore.
Hata yule Msamaria alipokutana na Yesu maisha yake ilibadilika.
Kata mana dhako ma chi luor cha mane iye chwer cha kane oromo gi Yesu to ngimane nolokore.
Hata yule mwanamke ambaye alikuwa akivuja damu alipokutana na Yesu maisha yake ilibadilika.
Koro ok odewo gima ng'ato kale.
Haijalishi kile ambacho mtu anapitia,
Gimodewo en okang' minyalo kawo mondo idhi ir Yesu e yor yie.
kinachojalisha ni hatua ambayo utachukua kuja kwa Yesu kwa imani.
Kata ka ok ibiro e pap kama waleme ka sani, inyalo kawo okang' mar yie chunyi.
Hata usipokuja hapa pale ambapo tunaomba, unachukua hatua ya moyo wako useme hata nikiwa hapa kweli kuna neno fulani, wacha nimjaribu huyu Yesu, wacha tu nimjaribu.
Kon an be kata ka an ka, to adiera wach moro to nitie. We mondo ateme Yesu ni. We mondo ateme. Awinjo kiwero ni en ang'o mane notemgo lwanda motame loyo.
Nilisikia wakiimba ni nini ilijaribiwa nayo ikamshinda, ni wazo lipi, ni neno lipi ambao walijaribu nayo Yesu na ikamshinda kushinda?
En paro mane? En wach mane manotemgo Yesu ka Nyasaye motame loyo? Kata sama ne yamo ywak to jopuonjre ochiewe kod japuonj watho.
Hata wakati mawimbi ilikuwa na wanafunzi wakaamka wakasema, mwalimu, tutakufa.
To kane orie bade kama to yamo nokwe.
Aliponyosha mkono wake hivi, upepo waweza kuwa kuna upepo ambayo inavuma umetafuta amani lakini imekushinda.
Samoro nyalo bedo ni nitie yamo maywak e ngimani misedwaro ka wari kwe to tamo wang'i. Awe wateme Yesu sibuor mar dhood Juda, en ema osewale, en ema Nyasaye oseting'e malo mondo okaw ting'wa mondo wayud yweyo.
Wacha tumjaribu Yesu, Simba wa kabila la Yuda, yeye ndiye ameshateuliwa, yeye ndiye Mungu ameshamuinua, tena amechukua mizigo yetu ili tupate pumziko.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Adwa kwayo, amor kabisa Nikech kachung' awuoyo kuom Yesu kama, taneno joma ni kocha.
Ningependa kuomba, Nimefurahi sana. Maana nikisimama ninene kwa Yesu, naona walio upande ule, naona wamama wetu wako nami, hata kama hawajasimama hapo, tunaenda na hatua kwa hatua, na ndio Mungu amekuja hapa ili asaidie hata mtu mmoja au mwanamume mmoja au binti mmoja au mwanamke mmoja ambaye anasema hivi, wacha nimjaribu huyu Yesu.
Aneno ka minena ka ni koda. Kata kok gichung' ka, to adhi kodgi okang' gokang'. To mano e ng'ama Nyasaye konyo. Nyasaye obiro ka mondo okonye kata ng'ato achiel, kata dichuo achiel, kata nyako achiel, kata dhako achiel mawacho niya, we ateme Yesu ni. Koro kama intie, adwa kwayi ni mondo ichung' e malo.
Popote ulipo, nataka nikuombe uamke.
Walamo alama Nyasaye gi kuma intie no, chung' na mana malo.
Tunaomba tu Mungu pale ambapo uko.
Kaka patiki chung' malo kama intie no.
Chukua tu jukumu, simame pale tu ambapo uko.
Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya kuom timo mano.
Mungu awabariki sana kwa kufanya hiyo.
Ero uru kamano kuom chung'.
Asanteni kwa kusimama.
Aneno ka ji chung' chung' achung'a.
Naona watu wanaamka, simameni tu.
Walamo alama Yesu.
Tunaomba tu Yesu.
An gima ang'eyo ni bad ruoth ok chiek.
Kila ambacho najua mkono wa Bwana si mfupi, atafika hapo.
Obiro chopo kanyo. Chieng' moro ni tim neno.
Siku moja utashuhudia, hata tukikutana utaniambia, mtumishi wa Mungu, juzi ulinena, nilikuwa na wazia tu, pengine ni neno tu, nimeshuka Bwana ametenda, maana amerudi.
Kata ka warado ni kona niya, jatich Nyasaye nyocha niwuoyo to an naparo apara ni samoro en wach awacha pok ka ruoth otimo kech neno to duogo, neno to nyaka duogi, biro duogo nikech Yesu to en ruoth.
Ushuhuda lazima irudi, itarudi, maana Yesu ni Bwana.
Mina wang'i kama intiere no.
Kwa macho pale ambapo uko.
Ing'e ni ndiko mar wacho ni yie en fuwo.
Maandiko yanasema imani ni upumbavu.
Nikech gimomiyo onyalo bedo fuwo,
Sababu yake kuwa upumbavu,
kaka wach dwa ka mamuli malok situation mari ok nyal understand.
jinsi neno litatoka hapa na likuguza na libadilisha hali yako, hauwezi ukaelewa.
Kata kamano ibiro fwenyo ka Nyasaye otimo gimoro.
Hata hivyo utatambua wakati ambapo Mungu atatenda kitu.
Nikech ndiko wuoyo kuome ni wach musalaba en fuwo ne joma lal.
Maandiko yananena ya kwamba neno la msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea,
To en teko Nyasaye ne wan mireso.
lakini ni nguvu za Mungu kwa sisi tunaokolewa.
Koro kokalo kuom wachni nitie teko madwa dhi e situation ma intiere no.
Kupitia kwa hilo neno kuna nguvu. Hapa nataka kuingia katika hali ambayo uko.
Samoro ok anyal ng'eyo ni en gima nade.
Wakati mwingine siwezi jua ni hali gani, lakini kuna neno moja linanifurahisha.
To wach achiel nitie mamora ni Yesu ja Nazareth ong'eye.
Yesu Mnazareti analijua kinachosumbua moyo wako, Jehova anaijua.
Gima thago chunyi no, Jehova ong'eye. We walam Nyasaye.
Wacha tuombe Mungu Baba wetu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, jioni hii ya leo tumesimama hapa Misori tukilikweza jina lako.
Wuonwa man gi teko e nying Yesu Kristo. Odhiambo ma kawuono ni wachung' e dier Misori ka ka wating'o nyingi malo. In kidi mane jogedo dagi, in lwanda mane jogedo dagi, to Jehova mane oyieri to nibedo nigi kidi mar kor ot,
Wewe ni jiwe lililokataliwa na watu, wewe ni mwamba uliokataliwa na wajenzi, na Jehova waliokuchagua umekuwa
kidi mar kor ot
ukawa jiwe la ukuta linalosababisha ukuta kuimarika.
mamiyo kor ot bedo motegno. Akwayi Nyasaye maduong', goye wang'i piny sani, ne jomokawo patik moyiegi, moting'o badgi malo gi, morie lwetgi kochomine.
Na kuomba Mungu mkuu, kaza macho yako duniani, ona waliochukua jukumu, walioamini, walioinua mikono yao juu angani, walionyosha mkono wako kukuinua.
Jehova ing'eyogi, ing'eyo mier ma giaye, ing'eyo udi ma giaye, ing'eyo gima timore e ngimagi, kata tuoche manie ngimagi.
Jehova unawajua, unajua boma wanazotoka, unajua nyumba wanayotoka, unajua kinachotendeka maishani mwao, hata magonjwa yaliyo maishani mwao.
Kawuono ni Nyasaye isewuoyo kodwa ni teko kod loch oseket e lweti.
Leo hii Mungu umeshanena nasi ya kwamba nguvu na mamlaka imewekwa mikononi mwako.
Kata kamano onge jomong'eyi.
Kwa hivyo hakuna wanaokujua, lakini leo hii Bwana wangu, kuna watoto wako mbele zako hapa Misori ambao wamechukua jukumu la imani wakisema hivi, wacha tumjaribu Yesu tuone kile ambacho atatenda.
To kawuono ni Ruodha, nitie nyithindi e nyimi ei Misori ka mokawo patik mar yie ka giwacho niya, we watemie Yesu, wane gima dotimo. Emomiyo akwayi Ruoth ni kochakore gi sani achiko okang' kokang' mondo submit e bwo authority mar musalaba.
Ndio maana nakuomba Bwana, kuanzia sasa hivi naelekeza kila hatua ijisalimishe chini ya mamlaka ya msalaba.
Obed wach machal nade, acommand ni nyaka submit under the authority of the blood, under the cross of Jesus.
Iwe ni jambo lipi, naamrisha lazima ijisalimishe chini ya mamlaka ya damu, chini ya msalaba wa Yesu.
Kochakore gi sani, onge gimoro matek madhi dong' kochung'.
Kuanzia sasa hivi hakuna kigumu kitakachobaki imesimama.
Nikech Ruoth Yesu in ema nyaka ichungi, to kinde ma polo oseyieri mondo ibed jatelo te.
Maana Bwana Yesu, wewe lazima usimame, maana wewe ndio mbingu imekuchagua ili kwamba uwe kiongozi.
Omiyo agoni erokamano Ruodha ni kochakore gi sani aseluongo remb Yesu e okang' kokang' mar ngimagi, obed okang' mar tuo, obed okang' mar koso kwe, kata okenge mag gope, kata weche machal nade, lek mabuogo ji gotieno,
Na kushukuru Bwana wangu, kuanzia sasa hivi nimekaita damu ya Yesu katika kila hatua ya maisha yao, hatua ya magonjwa, hali ya kukosa amani, au hali ya madeni, au hali ya aina gani,
I know you know
lek mabuogo ji gotieno,
ndoto linaloshtua watu usiku,
kata chien
au ile kupagawa ambao shetani anapohangaisha watu.
ma jochiende chielogo ji, nikech kata jochiende ong'eyi
Maana hata mapepo wanakujua, tena wanalia wakikuona Mnazareti.
kendo giywak ka gineni ja Nazareth. Omiyo koro gol teko mari mondo ikonygo nyithindi.
Maana toa nguvu zako usaidie watoto Nakushukuru sana, maana najua waweza.
Agoni erokamano. Nikech ang'eyo ni inyalo. Abet mos karito.
Nimetulia nikingojea nisikie ushuhuda ukirudi ya kwa maombi ambalo liliombwa.
Mondo awinj neno kaduogo. Ni lamo manyolam cha. An Nyasaye otimona gimoro.
Mimi Mungu amenitendea kitu, ametenda kitu boma yetu, ametenda kitu kwa nyumba yangu, ametenda kitu biashara mwangu, ametenda kitu maishani mwangu, ametendea mume wangu, watoto wangu, hata mke wangu, maana uko na nguvu.
Timo gimoro e dalawa. Timo gimoro e oda. Timo gimoro e ohanda. Timo gimoro e ngimana. Otimo ne chuora kata nyithinda. Kata chiega. Nikech in gi teko. Wasesomo wachni.
Tumesoma neno lako ambayo imesema nguvu na mamlaka Jehova umepewa, hakuna kujuae, na wote walio na mizigo wakija kwako, Jehova unawapa pumziko.
Mawacho niya, teko kod loch Nyasaye osemiyi. To onge ng'ama ong'eyi. To ji te man gi pek kobiro iri, Jehova timiyogi yueyo. Wachno mari.
Neno hilo ni lako, wacha litimie jinsi ambavyo umeisema, kwa jina la Yesu lenye nguvu tumeomba tukiamini, amina.
We mondo ochop kare. Kaka isewache. E nying Yesu man gi teko. Walamo ka waseyie. Amen.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati.